Leo nitazungumzia namna gani mkataba wa kulinda tabaka la hewa la ozone uliundwa na namna gani Tanzania tuliingia na hatua gani tulizifanya ili nasi tulinde tabaka la hewa la ozone. Mkataba wa kimataifa wa Convention for the Ozone Layer Protection ulianza miaka ya 1985, lakini mkataba rasmi uliundwa mwaka 1986. Na katika mkataba huu nchi za mwanzoni zilikuwa sio nyingi, zilikuwa ni nchi 28 tu. Lengo kubwa ni kushirikisha nchi mbalimbali iweze kuungana na kujua namna gani watafanya katika kulinda tabaka hili la ozone, kwani lilikuwa linamong'onyolewa na kemikali tofauti, na tafiti zikaonesha kwamba tabaka hili la ozone lilikuwa linamong'onyolewa na kemikali zaidi ya 98. Hivyo kemikali hizi wakati mwingine zikawa zinapelekea kuharibika kwa lile tabaka na kuleta athari katika dunia, athari za kiafya, athari za kimazingira, athari za viumbe wale tunasema bioanuwai. Kwa maana hiyo sasa nchi hizi 28 zikaja na makubaliano. Makubaliano hayo ni kupunguza uzalishaji na matumizi ya kemikali ambazo zinaharibu tabaka hili. Na mwaka 1987 kukawa na itifaki ya Montreal au tunasema Montreal Protocol. Sasa itifaki hii na yenyewe pia lengo lake lilikuwa ni kutekeleza yale makubaliano ya namna gani ya kulilinda tabaka hili la ozone. Kwa hiyo hatua mbalimbali zikawa zimechukuliwa. Mwezi Septemba mwaka 1987, hiyo itifaki ya Montreal yenyewe iliainisha pia hizo kemikali ambazo tunasema ni zaidi ya 98 ambazo zinaharibu au zinamong'onyoa lile tabaka la ozone. Sasa nchi yetu Tanzania mwaka 1993 tukawa tumeridhia namna gani sasa na sisi mikataba hii tutaweza kuitekeleza. Kwa hiyo mwaka 1993 Tanzania iliridhia mkataba ule tunasema wa Vienna ule wa mwaka 1986 na ile Montreal Protocol ya mwaka 1987. Kwa maana hiyo sasa Tanzania na yenyewe ikaanza kuandaa programu mbalimbali ya namna gani tunaweza tukapunguza matumizi ya kemikali na namna gani zile kemikali ambazo tunasema zinaharibu lile tabaka. Kuna programu maalum ikaundwa na hasa hasa kupitia sheria yetu ya mazingira, ambako lengo kubwa ilikuwa ni kudhibiti na kupunguza matumizi ya kemikali pamoja na gesi mbalimbali ambazo zinaharibu au zinamong'onyoa lile tabaka la ozone. Mojawapo ya kanuni ni ile ambayo iliundwa mwaka 2007 ambayo yenyewe ili Baraza la Mazingira NEMC linashirikiana na wakala wa forodha katika kuhakikisha hizi kemikali na gesi tofauti tofauti zinaingia nchini kihalali na zinafuata taratibu zote, na pia kwamba kemikali hizi na gesi hizi, je, ni sahihi na kiwango chake kinaridhisha, haziharibu tabaka la ozoni. Kwa maana hiyo sasa kanuni hizi zimeenda mbali mpaka kwa wale ambao wanahusika na utengenezaji au tunasema ukarabati, mafundi hawa wanaotengeneza viyoyozi mbalimbali, kwa mfano mafriji pamoja na viyoyozi vya magari, na wenyewe kanuni hizi zimewagusa. Lengo tu ni kupunguza zile gesi ambazo zitaharibu tabaka la hewa la ozone. Sasa moja kwa moja niende kwenye madhara ya kuharibu tabaka hili la hewa la ozone. Kemikali hizi ambazo ni hatari na gesi zile ambazo tumezisema pale mwanzoni, zenyewe zinavyoenda kumong'onyoa lile tabaka la hewa la ozoni zinakuwa na madhara makubwa ambayo tunayapata moja kwa moja sisi ambao tupo hapa duniani. Madhara ni pamoja na magonjwa. Tunaambiwa kwamba magonjwa kama ya kansa ya ngozi na magonjwa kama ya mtoto wa jicho, haya yana uhusiano wa moja kwa moja na kumong'onyolewa kwa tabaka la hewa la ozoni. Lakini pia tunaambiwa madhara mengine ni kuongezeka kwa joto kali pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Kumong'onyolewa kwa tabaka la hewa la ozone, madhara mengine ni hayo ambako tuna experience joto Na hali ya hewa inakuwa inabadilika. Madhara mengine ambayo yanasababishwa na kumong'onyolewa kwa hili tabaka la ozoni ni kuharibika kwa ekolojia ya bayoanuai ya mimea mbalimbali. Mimea hii inapoathirika hasa hasa na joto, inakuwa haiwezi kuendelea tena kukua kama vile inavyotakiwa, hivyo inapelekea kudumaa. Hivyo ni wito sasa unatolewa katika jamii, hasa hasa katika zile taasisi au watu mbalimbali wale ambao wanazalisha na kutumia gesi pamoja na kemikali ambazo zinamong'onyoa tabaka la hewa la ozoni, ni kwamba tujitahidi kufuata sheria, kutafuta kanuni mbalimbali ambazo zinadhibiti matumizi haya ya gesi pamoja na kemikali. Lengo kubwa ni kwamba dunia iwe sehemu salama.